Haya, siku za hivi karibuni tumezungumza hapa kuhusiana na Hamisa Mobeto, video yake ambayo ilisambaa sana mtandaoni ikimuonesha yupo karibu sana na kidogo anataniana, anapenda sana kutaniana na Ali Kiba, umeona eh?
Na Ali K.
Ilikuwa ni habari ambayo tulifanya hapa kupitia IG Live na tukaweza kuweka kinaga ubaga.
Yes.
Na Ali Kiba alionekana ni mtu fulani ambaye kidogo anataka kama anamkwepa kwepa hivi.
Anaikimbia yani ile drama yani.
Yeah, umeona eh? Sasa Hamisa by the way ameonyesha jinsi gani pengine bado anaendelea kumkubali Ali Kiba na ana mapenzi na kazi zake, unajua anapenda kazi.
Yeah. Of course. Yeah, anapenda kazi.
Au sio bwana?
Kazi tu jamani.
Wanazengo msianze kuleta mambo, yeye anapenda kazi.
Sisi tumesema kazi. Tumemaliza.
Au sio? Sawa, sasa ameweza kuweka kwenye Insta story yake sasa hivi video akijivinjari ama kusikiliza wimbo wa Ali Kiba nini. By the way ni kitu ambacho kina make sense. Na ukienda kwenye baadhi ya page nyingi sasa hivi za udaku zimeweza kupost hiyo clip, wakionyesha like yo, unajua zile unajua tena Hamisa anasikiliza mbio ya Ali Kiba, yeah.
Anakula mbio. Atakatoke mbio. Yeah, kweli. By the way, labda ujumbe kidogo umemkamata. Pengine katika mahusiano yake alipitia somewhere akaamua kutoka mbio, kwa sababu nyimbo ya Kiba inaongea vitu vingi mzee baba. Juzi tulizungumza kuhusu mechi ya Samatta na Alikiba.
Yeah.
Tukamtaja Uwoya na Hamisa, alafu tukasema pengine hatujui Hamisa iko timu gani. Lakini kupitia hii sasa inaashiria kabisa Hamisa ni timu nani?
Hapa tushajua sasa. Sasa kwa ili awe timu Samatta lazima tena aingie kucheza mpira.
Hamisa timu Kiba.
Uone anacheza danadana au?
No. Umezungumza issue ya Hamisa kipindi kile kwenye mchezo wa Tanzania na Uganda, kuwa na Kiba kwenye gari, kwenye basi nini vile, umeona kupiga piga maself nini.
Aha.
Kwa hiyo pia hii ya leo inaashiria kabisa kabisa kwamba Hamisa ni timu Kiba. Ni shabiki kindakindaki wa Alikiba, na katika huo mchezo pia ni timu Kiba.
Au sio?
Sasa
Sawa, kwa unataka, ndio maana nimekuuliza unataka kuona akipiga danadana ujue ndio timu Samatta tena. Maana amesikiliza muziki umesema timu Kiba. Akicheza danadana.
angepost ile Samatta, Samatta, angepost pia hata issue fulani vya Samatta, kwa unajua zile kama yeye kweli timu Samatta.
Yeah. Anyways, unajua kila mtu ana uhuru na wa kufanya jambo lolote lile, so ni kama kushow love ama kusupport muziki mzuri, unafahamu eh?
Yeah.
Wimbo wa Ali ni wimbo mkali sana, watu wengi wameweza kuelewa, na yeye vile vile pengine ni miongoni mwa mashabiki wa Ali Kiba. Unakumbuka Jokate alimwandikia ujumbe mzito sana Diamond siku anatoa wimbo wa Inama.
Yeah.
Umeona eh?
Yep, unaona yeah, kabisa.
Kwa hiyo na mimi sishangai leo nikimwona mtu kama Hamisa ana share feelings zake. So watu wasianze kukuza mambo, au sio?
So unaona kabisa hapo. Yeah, Hamisa bwana, kwa kweli kwa kuangalia matukio ya nyuma na tukio hili la hii video akiimba nyimbo akiburudika na ngoma ya mbio kabisa, Hamisa inaonyesha ni timu Kiba, anamkubali Alikiba, tuseme anakubali kazi za Alikiba.
Yeah. True that.
Umeona ni shabiki yani. Kwa hiyo mimi naona ni kitu kizuri ameamua kwa upande wa Alikiba kusupport ngoma.
Yeah.
Of course Kiba ni msanii mzuri na ngoma zake ni kali.
Afu Kiba unajua anaga iana. So siku moja anaweza katokea hata akamkubalia akafanya naye collab nini.
Aye, hivyo yani. Yeah, inawezekana akamuongezea verse ya pili pale.
Yes, hiyo ngoma unaionaje hiyo ngoma?
Kwa sababu Hamisa na alivyo wakubwa, yeah, Hamisa na fan base.
Wote wakubwa. Alikiba mkubwa kwenye mziki, Hamisa ana fan base. Yeah.
Yeah, by the way itakuwa ngoma
Ali naye ana fan base kubwa.
sidhani kama inaweza katokea kwa hivi siku za karibuni, lakini ikitokea itakuwa ngoma kubwa sana sana.
Kwa mfano. Sure man.
Yaani afu mengi yatazungumzwa kwa sababu napata picha hizo timu sasa. Umeona timu Kiba, timu Hamisa na timu nyingine nyuma.
Hamisa. Sasa mimi mwenyewe naishi tokea, itakuwa ina make sense sana by the way. Yeah, itakuwa kubwa sana hiyo.
Nadhani itamsogeza ani Hamisa sehemu moja kuna sehemu nyingine kimziki kabisa, kwa sababu Alikiba unajua uwezo wake, ni msanii mkubwa Tanzania, Afrika.
Hamisa, yeah. Okay.
Kwa hiyo seka seka akamwambia ukinimiliki macho utope pesa unyayo utalamba talamba.
Usije ukawe wewe. Noma sana guys. Niko na manager Hamisa Mobeto hapa by the way. So guys, subscribe on channel yetu kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati. Manager Hamisa Mobeto bwana Esco Donald.
Yeah.